Mapenzi yakawa mchezo, mioyo ikawa uwanja. Leo unanipenda, kesho wanikana. Ah, game of love. Ah, mchezo wa mapenzi.
Hivi mwanangu kutafuta kote huko nje haitoshi mpaka ngoja nipate nyumbani kwangu.
Mimi sijafuata wewe, mimi nafuata dada yako.
Yupi?
Nafuata mfupi hivi.
Eh.
Eh, huyo.
Ungoja una shida nayo gani kwanza? Una shida nayo gani?
Si mtu wangu, kwani nafuata nani?
Tuheshimiane kwa mtaa. Sawa. Utena huko nje umenitafuta, umeona haitoshi, ukuja kwangu kwa mtaka paka mdogo wangu, angalau tuheshimiane.
Kumbe ni mdogo wako.
Hebu toka. Na tuheshimiane. Hebu nitokee hapa. Wengine bwana, angalia sura yako ilivyokuwa mbaya kama yeye mwenyewe.
Kila mmoja kacheza mchezo wake na moyo kabaki kuumia. Mchezo wa mapenzi, mmoja analia.
Baba, baba vipi?
Baba kule maliki kule kule baba barida ana noma.
Vipi? Zamani. Panda juu wewe. Inakuwaje? Tuna nari hapa.
Na nari baba fika mboni ngaje mfukoni naye.
Ah, pole basi, cheki bwana mtaji pole mchongo ule sema.
Feki tuaze mchongo ule mchongo ulifiki. Eh, ulifiki na kachukua mavumba tayari.
Mdunge hata teni basi.
Sina mavumba, haribu haribu huko, ulikuwa na msala cheki.
Hivi.
Huko mamlo huko shida shida nyingi nyingi kibao kibao tena.
Ah, cheki malao umeendekeza wewe. Ah, cheki nikwambie kitu yangu kwa mtoto mwanangu kambe limanga hivyo sema limalaika fulani kambe liedini ma yaani toto la mahaba mahaba hivi mwanangu.
Ah, hamna kitu nao cheki. Wewe utapendaje muni mzima eh?
Usipende kivipa wacha kidogo litoto lima.
Ah, cheki.
Wewe vipi wewe?
Ah, wewe utadekezwa wewe naye.
Kudekezwa vipi nawe wewe?
Cheki, cheki. Mtoto mwana ona sio ana baba itakusaliti.
Kivipi baba wewe? Cheki usiongee hivyo ala.
Oh, cheki, cheki.
Moyoni na kila siri ilinivunja zaidi. Ni nani wa kulaumiwa? Ni wewe au ni mimi? Nilipenda kupita au nilimpenda mtu asiyejua Machozi yangu yamenifundisha anayesema nakupenda ni wa kweli.
Wenyewe huku. Wenyewe. Wenyewe huku. Jamani, kwani wenyewe hapo? Wenyewe.
Naam.
Ana moyo ulio
Karibu karibu.
Kwani uko wapi?
Nzami kidogo.
Anipate kibeti kimoja hapo ndio nilikuta. Muone kaa chizi, nipatie kibeti kimoja ndio nilkulala.
Kiberiti.
Heshima ikifa, penzi nalo hufa. Tulicheza na mioyo yetu mpaka upendo ukapotea. Kama mapenzi ni mchezo, basi moyo wangu umechoka kucheza. Sitaki tena ahadi zisizo na maana,
Yaani nasikia kama siko sawa kabisa.
usaliti wala
Mume wangu hayuko, kinachoniumiza kichwa ni dada yangu ndo sijui ameenda wapi. Ewe Mungu, mbona haruhusu mambo kama yanitokee?
Mioyo ikawa uwanja.
Hmm? Maana kama mama akinipigia simu sasa hivi sijui namjibu nini.
Ah, game of love. Ah, mchezo wa
Mama, mama.
Hmm? Hmm? Pande mwanangu.
Mama, kwani jamii uko wapi?
Hmm? Mm. Babako, ukumbuke ile siku ile kijana mtia yako hapa. Hiyo siku ndo babako alitoka, hakunipigia simu kuniambia yuko wapi. Na isitoshe tena hiyo hiyo siku ndo pia akatoka na sijui ameenda wapi. Babako nimejaribu kumpigia simu hapatikani, sijui kwa aliko amepatwa na shida gani. Hmm? Alafu anti yako naye hana simu. Hata ile siku yani hata nikwambie nini mtoto wangu, lakini anti yako ametoka huku hapa juu, leo ni siku ya pili hajarejea nyumbani. Babako leo pia ni siku ya pili hajarejea nyumbani. Siku ya simu hapatikani, Anti yako ndio hivyo, sio tena wapi kumtafuta, yaani hata nimechanganyikiwa. Sio hata nifanye nini. Ah, niambie lakini mtoto wangu wasemaje?
Anasema
Mm.
peleke niende nikajaze mpira.
Jaza mpira. Sawa, lakini sio saizi. Sasa nina mawazo karibia yote, lakini mimi nitakupeleka baadaye baadaye, kama saa 10 hivi ikishafika, we nifate tuende tukajaze mpira, sawa? Haya, ndo kacheze mwanangu, sawa?
Sawa.
Mm. Na ujiangalie.
Nikikupenda ukaniita mjinga, nikikuheshimu ukaniita dhaifu, ukasema mapenzi ni kuaminiana, lakini wewe hukujua uaminifu. Ulikuwa na siri nyingi moyoni, na kila siri ilinivunja zaidi. Ni nani wa kulaumiwa?
Kiukweli kaka nampenda, lakini tu naogopa kumwambia.
Kupita kiasi au nilimpenda mtu asiyejua kupenda?
Acha.
Machozi yangu yamenifundisha si kila
Sawa shoga yangu, naja sasa hivi.
wa kweli, kila
Mume wangu, mume wangu,
ana moyo uliokukumbatia.
Nini makelele nini ba?
Kuna simu hapa nimepokea shoga yangu na ni ya dharura sana.
Sasa kwa hiyo
Kwa hiyo kivipi sasa? Sasa ilikuwa nijitokee?
kiongozi toka sio na wanaambia
Ala, wanaume bwana,
yangu yangu.
usinisumbue mimi, endelea kukaa hapo kama bogezi kubwa.
Mpaka upendo ukapotea. Kama mapenzi ni mchezo, basi moyo wangu umechoka kucheza. Sitaki tena ahadi zisizo
Ee Mungu wangu,
sitaki usaliti wala madharau.
nimechoka matusi haya. Da, nifungulie tu baraka zangu za kazi.
Mchezo wa
Sijui kama kwa kwenye nili apply kazi nitapata ama ni vipi.
mmoja mwingine anabaki na maumivu.
Da,
Game of love,
matusi, sina kazi,
Mapenzi yakawa mchezo,
yote tu yataisha. Nakuachia Rabana.
mioyo ikawa uwanja. Leo unanipenda, kesho wanikana. Game of love, mchezo wa mapenzi.
Karibu.
Nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakupa ndani ya maisha, nyuma yangu mwingine, ukaniacha maswali yasiyo
Ah, Shagire, karibu. Kwema huko? Ah, sema hapa kuboeka boeka tu namwangalia Ngasese pale, amjua.
Ukaniahidi utaniacha kamwe, maneno yakageuka
Lakini shemeji yuko wapi?
She,
kuwa uongo na penzi letu
shemeji yako kwa kweli hayuko. Mtoto hujamuona hapo nje?
Kila mmoja
Basi labda ameenda kujaza mpira. Mimi mtoto wale akili akuja akaniambia sijui aenda kujaza mpira, akamwambia aje nipate baadaye. Ah, achana naye. Ah, shemeji yako, unajua ngoja.
Usaliti ndani yake,
Haya, shemeji vipi leo?
Ah, shemeji yako unajua sijui hata nianzie wapi, sababu kuna siku sijui nilikuelezea kwamba nina dadangu afaa aje.
machozi,
Ehe. Sasa hiyo siku mimi nilitoka nikaa nimeenda kumfuata dadangu. Nilivyoenda huko nikaenda nikamchukua, tukaja wote nyumbani vizuri. Shemeji yako alikuwa yuko hapa ndani. Haya, nikamleta akaja akamwona shemeji yake, wakasalimiana vizuri. Haya, mi nikamwaga kidogo, nikamwambia basi dadangu, basi acha mimi nitoke niende wapi, niende dukani narejea mara moja. Nikaacha hapa. Sasa nilivyoacha narejea kutoka huko dukani, kwa shemeji yako pia hayupo. Yaani nilikuwa tu na stress hapa nilipo, nina stress. Sasa ni siku ya pili, sijui dadangu yuko wapi, na ukimwangalia hapa ni mgeni. Shemeji yako naye nampigia simu hapatikani, hata sijui nianzie wapi. Nakorogeka kabisa, yani akili yangu imejaa vitu hivi, sasa sijui nafanya nini.
Lakini kule nyumbani sasa hivi mambo yamebadilika. Mume wangu sasa hivi ameniletea mpaka ameenda kununua sijui lakini akaniletea kaniletea.
Dude.
Oh, nitasema sijui nileta Uganda, sijui na miwani, sema sijui ni ya wapi nataka niletee.
Ah, ah, usiambie mko vizuri sasa hivi.
Kwa vizuri.
Ah, mashallah. Ndio vizuri pia. Hata vipi ule mganga wetu? Ama unatushende?
Maana sasa maana kushabadilika tayari.
Mko vizuri kabisa.
Uko vizuri mpaka nimeletea goli.
Ah, na haja kuletea.
Hajaniletea na mpaka ile siku nasema he, karaimba nyimbo zangu hapo, kumbe hiyo nyimbo ilingana na
Sawa shoga yangu, mimi hata sina shida kama mambo yako yanaendelea sawa, mimi niko vizuri kama uko sawa, lakini upande wangu mimi siko sawa, maanake hata sijui mamangu akipiga simu sijui namjibu nini kuhusu dadangu, maanake yeye alitoka tu na akampa ruhusa kuja huku mjini. Sasa hivi sijui kama vitaendaje, ila ni sawa, tuacha nishukuru Mungu kwa kila jambo.
Nitakusaidia kwa karibu, usijali. Mimi bado kupatia hayo mambo mapya ambayo ametoka nje.
Lakini usiniambie Mike amebadilika hivyo. Sawa ndugu yangu, mimi acha nikae hapa nijiliwaze, tuone itakuwaje.
Basi karibu nyumbani. Kama nimekupa habari nikaona huko nyumbani kuendeleaje. Maana sije pasha nigeukia, maana wamjua tayari.
Ah, sawa.
Kwa heri.
Haya.
Hey.
Ah, niambie. Poa, poa.
Poa.
Ah, mimi naendelea poa, nashukuru Mungu.
Pia nashukuru Mungu.
Karibu. Ah, ngoja nimwite rafiki yangu hapa. Dina, njoo, njoo, njoo. Ah, sijana kwani tumfanana? Ah,
Poa.
okay. Ha, alhamdulillah. Yes. Ha, sasa Tina, huyu ndo rafiki yangu, yaani kutokea zamani, yaani rafiki yangu atokea utotoni. Aya, na Dina, huyu ni Tina, rafiki yangu niliosoma naye kwenye chuo kikuu mpaka sasa hivi. Mm. Sasa nilikuwa nataka uje umjue. Alafu unajua nini Tina? Wewe ni rafiki yangu, kama sijui kama nishakuelezea, kuna story aliniambia kuhusu mume wake Mike. Ana mume wake aitwa Mike. Ah, huyo mume wake alikuwa yamtesa sana, yaani yampiga yamtesa, mara atakuja hapa ampigwe yualia. Sasa mimi nikamwelezea nikamwambia kuwa niko na mganga wangu nitampeleka. Sasa mimi nilivyomchukua tukaenda wote huko kwa mganga. Tulivyofika huko au masharti sasa tulivyoenda kupewa. Tuliambiwa sijui tupeleke samaki sijui matope ya samaki, tuliambiwa sijui tupeleke sijui mbu 100, sijui gunia zima. Na kwa mpaka nikashtuka nakwambia. Nikasema "Ah, jamaa mbona nina lakini tunashukuru Mungu sasa hivi amekuja ameniambia sijui mume wake sasa anaendelea vizuri hadi alimletea zawadi. Si ni hivyo Dina? Ah,
Lakini sasa huyu ni mwanafanya kusema kama ni dada yako ndo amerejea.
ah,
Mbona mwaka kufanya kidogo.
huyu mimi si dadangu ni beshte yangu tu kama ulivyokuwa wewe. Sawa. Ah, basi vipi ndo na nyumbani sasa hivi?
Ndio naenda nyumbani. Nimekuelezea tayari.
Hapo basi acha mimi nikaekae naye kidogo alafu tuna cha kufanya kipi?
Kwa nini?
Ah, sawa. Kwa hiyo nisalimie shemeji huko. Ah, sasa Tina, wale ndugu yule ndugu yangu pamoja na mume wangu mimi sijapata mpaka leo na leo siku ya pili. Sijapata kwa simu kabisa, yani sijapata kwa simu. Si nilikwambia dadangu mimi hana simu. Na hapa kweli jiji ni mgeni. Ushaona? Sasa ndio sijapata mpaka leo, yaani nakorogeka.
Alafu cha zaidi mtoto haja kuniuliza babake yuko wapi, hata sijui namjibu nini, maskini ya Mungu.
Sasa hapo ndio rafiki yangu. Sasa itabidi uangalie plan B. Kama venye wewe ulipeleka huyo rafiki yako kwa mganga, mambo yake ikaenda sawa.
Mm.
Uonaje wewe pia ukaenda kuangalia kama wako wapi?
Niende tena huko kwa mganga?
Ungeenda ukaangalie kama wako wapi, utajua wako wapi. Kama kwa simu hawapatikani, kila mahali hawapatikani. Uende tu kwa mganga ukajue wako wapi.
Mm. Ila nalo wazo sasa, ukiangalia mi huyo mganga mimi atanishangaza au masharti naomba nikapeleke mapesa samaki nitayatoa wapi? Hmm? Naomba sijui tuende tukachukue mbu tujeze kwa gunia na nije, imagine nitapata wapi? Yaani hadi nachoka nikifikiria ndio naishiwa paa kwa kweli, yaani sielewi.
Sasa kama haitawezekana, mimi nitakushauri tule tukaripoti polisi, tujue kama watawatafuta ama ni nini.
Mm.
Maanake sisi umeniambia ile siku mpaka saa hii akili yangu nikilala tu nawaza tu hayo mambo, mpaka nasema Mungu, si hao watu wajulikane wako wapi, tujue kama ni wazima ama tujue kama si wazima, sisi tuelewe.
Mm. Kweli tena, yaani hapa itabidi kabisa tuhusishe na maombi, maanake mimi sielewi.
Na
Dadangu ndo kabisa ananipa stress, hata yule mume wangu najua yeye hapa ni ya kujua na amekuzoea. Sasa mi dadangu yule leo ni siku yake ya pili hajapatikana, alafu ndo ni mgeni huku, sijui hata ameenda wapi Mungu wangu.
ona, ama wapigie nini familia yao, hujapigia familia yao kuuliza kama bwanako yuko huko?
Familia by the way,
Wapigie ujue wako wapi. Sasa tokea jinsi wanyamaza, rafiki yangu,
sio hivyo, ni vile tu nachanganyika, sijui hata nafanya nini. Yaani naona kama vile nikipiga familia yake watanitukana.
wewe wapigie hivyo hivyo, wakikutukana wewe mashauri zao, wewe jua bwanako yuko wapi.
Saa mimi hata sina la kusema, acha tu nijaribu.
Na kuhusu dadako pia, wapigie wazazi wako,
Mamangu hataki kusikia kuhusu sijui habari gani.
wewe wapigie uwaulize dada amefika huko, na usiwaambie kama huko hayuko. Hivyo waulize tu hivyo, ujue kuna nini. Kama hivyo vyote vitashindikana, basi fanya hivyo nimekwambia.
Sawa basi, haina shida, lakini najua kitu ambacho naogopa mimi, mamangu atanitukana. Kwa sababu gani? Ule mamangu unajua, ule dadangu niko naye hapa, nakula nyumbani, mamangu yaani hayuko kabisa, yuko huko mahali ambapo alisema ataenda. Sasa mimi hapa sielewi sema ananipigia ndo kabisa, alafu ndo ni mgonjwa mamangu, mimi nikimwelewa na kwanza kabisa nitamuua. Sijui atanifanyia nini Mungu wangu.
Nitakushauri dadangu, hivi fanya hivi, fanya hivyo vile nakwambia. Mpigie mama nyumbani, mpigie wazazi wa mume wako nyumbani, uwaulize kama yuko huko, huyu mwingine amefika hivyo, ili ulale kwa amani, maanake nakuwa umepungua pungua na msichana mrembo, mawazo inakukondesha.
Sawa. Sawa ndugu yangu, mimi acha nifanye vile ambavyo umeniambia, alafu tena nitakuwa nakuwasilisha kwa kila kitu, sawa. Ila mimi nashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi katika wakati huu mgumu, manake si wote wengine labda angekuwa ashanikimbia sasa hivi, lakini nashukuru Mungu kwa kuwa na mimi kwa wakati huu mgumu, na mimi nina imani tutapata.
Sawa, basi hata mimi nimekuja kukuangalia kidogo, kisha mimi niende. Umekula tena?
Ni nkula lakini si vile sana, maana hata appetite yenyewe pia naona yanitoka.
Nikuachia kitu hapa, please ukakunywe soda.
Mm.
Sawa?
Sawa rafiki yangu, mimi nitakushukuru sana. Asante. Asante kwa kubariki. Na mama unaendeleaje huko?
Kuna vizuri.
Kampe salamu zangu.
Sawa.
Na sawa. Acha nifungulie mlango.
Mchezo wa mapenzi.
Haya,
Kamsalimie mama huko.
ni sawa basi.
Mwambie nitajawatembelea.
Analalamika tena.
Ah, mwambie nitajawatembelea.
Ehe, huyu lazima nitapita naye. Mambo? Hutaki hata mkono. Mbona unaonekana mwenye huzuni leo?
Kuna shida?
Mambo gani haya?
Nakuuliza kuna shida?
Kwambia ukitaka mtu wa kupiga naye story niko.
Gani?
Story zozote tu. Mwanzo nasikia kuwa wataka kutoka na yule shoga yangu.
Kuna shida kidogo na
Wamjua ni nani? Latifa.
Na nini?
Yule ana sifa mbaya yule msichana.
Gani?
Hey, yani yule ni malaya. Yule wajua malaya, yule msichana ni malaya, asikwambie mtu.
Maliza.
Bado sijamaliza.
Endelea.
Sasa yule msichana ukitaka kumpata, nenda kwenye nyumba yenye haijaisha kama vile ile kule, uende hapo ndani. Ana majamaa hivi. Yule msichana malaya, achana naye.
Maliza.
Mimi nilikuwa nakwambia hivyo, hiyo ndo taarifa, tafakari.
Usaliti ndani yake, moyo unapenda lakini moyo unaumia. Oh my love, tulianza kwa furaha, hisia, machozi, mapenzi yakawa vita na wapenzi wakawa maadui. Ulinidharau mbele ya watu, ukanifanya nisiwe na thamani. Nikikupenda ukaniita mjinga, nikikuheshimu ukaniita dhaifu. Ukasema mapenzi ni kuaminiana, lakini wewe hukujua uaminifu. Ulikuwa na siri nyingi moyoni, na kila siri ilinivunja zaidi.